Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Naitwa Hamidu Kwata, ni bondia kutoka Tanzania na sasa natoka South Africa, nimefika Bongo sasa hivi, ndo natua hapa niko airport. Pambano lilikuwa gumu ukweli, kutokana na mazingira tuliofikia, tumefikia mazingira magumu sana, maana hatukupata support kwa agent wetu waliotupeleka, yani kama vile alikuwa ameungana pamoja na wa South Africa. Msaada tumepata kwa Watanzania ambao tumewakuta kule, maana hata kula kwetu yenyewe ilikuwa ni shida, maana tumekula asubuhi, tumepewa mikate asubuhi, tumeshinda nayo mpaka tumeenda kwenye fight jioni mida kama saa 11 ndo tunaingia kwenye fight. Hem, just imagine hapo unafanyaje vizuri kweli? Tunaenda kwenye fight kwa na hali mbaya. Kwanza ilikuwa ni mabovu sana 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 sana, maana tumefika pale saa 10 jioni, tunafika pale tumeingia katika kupima uzito, na tulipofika pale kupima uzito tumekaribiwa sana, yani hatukuweza kuelewa kwa sababu maana yake haongei Kiingereza, wanaongea kilugha chao Kikosa, maana sisi hatuelewi. Sasa wanaongea Kikosa, tunafokewa nini, mara tunapelekwa huku tunarudishwa huku, mpaka kuja kupima uzito saa 12. Umeona bana, usiku jioni saa 12 jioni. Yaani tumeishi kwa mazingira magumu sana sana sana. Kutoka hapo tukapelekwa katika yani guest za mtaani. Yani guest za mtaani, wauni kibao wanaingia nini, ingia toka. Yaani walituharibu kisaikolojia. Yaani kwa matokeo tuliowapata tulistahili, tusingeweza kufanya vizuri. Mimi nimepigwa raundi ya 6 kwa TKO, raundi ya 6. Yeah.
Jina naitwa Kasim Hamadi, boxer kutoka Tanzania. Tumetoka kupigana ndani ya South Africa, ndo tumerudi leo hapa, tupo airport, ndo ndugu zetu wamekuja kutupokea, tumerudi salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Safari ilikuwepo ndefu sana, changamoto sana, maana tumepanda ndege hapa, tumeenda mpaka Nairobi. Nairobi tumefika saa 5 usiku, tumelala nje pale Nairobi mpaka saa 12 alfajiri, saa 1 tumeingia kwenye ndege, tumeingia South Africa, Joburg. Tulipofika Joburg, tumeingia Joburg mida saa 8 8 hivi, tumesikilizia pale, tukachukua ndege mpaka ya East London. East London tumefika saa 11. Tulipofika saa 11 tumeenda kwenye kupima. Na tulivyoenda kwenye kupima, tumefika pale tumekuta lugha tuielewi kabisa. Yaani lugha tuielewi kabisa, tunakuta mpinzani wetu, alafu anatuambia sisi tupime, yani wapinzani wetu tusiwaone yani wanavyopima. Yani tuanze kupima sisi. Kama mimi Kasim Hamadi, mimi nimepima mara mbili. Nilipofika pale nimepima, nimetoa kilo 55.20. Nimeenda kulala, kesho asubuhi amekuja kunifuata tena, nimeenda tena kupima, nimetoa kilo 57. Mpinzani wangu sijamuona kilo zake alizopima kesho yake asubuhi. Tulikuwepo na ajenti wetu, sema ajenti wetu wenyewe kiruga kile alikopoa kielewi. Kiruga kile alikopoa kielewi kabisa. Yaani tuko tunaenda hivyo hivyo. Maana sisi tumejua tunaenda kule kupigana, lakini changamoto tuliokutana nayo kule, changamoto nzito sana. Yaani nzito sana. Mabondia yenyewe tuliokutana nao wa kawaida, sema wametupoteza yani kwa changamoto yao tu. Maana vyakula vyao tulivyokuwa hatuvielewi. Tunaenda kupigana, tumekula mkate tu asubuhi. Basi mpaka tunaingia kwenye ringi, yani tumechoka. Yaani mabondia wote tumechoka yani. Hatuwezi tukafanya vizuri, hatuwezi tukafanya vizuri kabisa. Mimi mechi yangu nimepoteza KO raundi ya pili katika mchezo wa raundi 12, nimepoteza KO raundi ya pili.
Poa. Mimi naitwa Innocent Everest, ni professional boxer and agent matchmaker. Mimi ndo niliofa vijana kwenda kucheza South Africa, lakini bahati haikuwa nzuri kwetu sana kwa sababu ya hali tulioikuta kule ni ya tofauti. Kivipi? Mapokezi hayakuwa mazuri kwa vijana wote, na muda vile vile haukuwa sahihi kwetu sisi, kwa sababu huwezi bondia anafika leo uzito leo anapigana kesho, inakuwa sio kitu kizuri, na hicho kitu ni cha ajabu kabisa. Ni kwamba wale wenyewe tu ilikuwa ni fitina, au mipango yao kwa ajili ya kuwarekebishia rekodi za vijana wao wenyewe, kwa sababu ndo kile nilichokiongea mwanzo, huwezi ukafika leo leo ukapima uzito leo leo, ni kwamba hicho kitu hakipo. Ni kwamba safari tumesafiri zaidi ya siku 2 njiani, sawa. Ni kwamba tupo njiani, ni kwamba ilibidi tufike wapumzike, asubuhi labda ndo wafanye mazoezi waende kucheki weight.
Lakini haikuwa hivyo, imekuwa ni tofauti kwa jinsi tulivyofika. Ni kwamba mapokezi yenyewe, na kikubwa ni kwamba mwenyeji niliokuwa nazungumza naye mimi kule ambaye ndo bosi wangu, ni kwamba hakuwepo pale. Ni kwamba wale wengine waliokuwepo ni kwamba hawakuwa rafiki sana kukaa kututuzama sisi upande wetu. Ni kwamba ni fitina za hapa na pale zilizofanyika kwa vijana mpaka kikatokea. Lakini maandalizi walijiandaa vizuri huku, lakini ndo kwenda kule haikuwa bahati yetu. Matchmaker wangu kule ambaye nilikuwa nawasiliana naye yeye mwenyewe ndo nimekwambia ni mtu aliyekuwa mwenyeji wetu kule alitoka, hakukuwepo lile eneo, waliokuwepo ni watu wengine. Ni kwamba mpaka sisi tunafika pale, yeye alikuwa hayupo pale, katoka kaenda mji mwingine. Kwa maana hiyo mpaka mwenyewe nilivyompa hizo taarifa yeye alishangaa. Lakini hili swala linaonekana ni endelevu kwa sababu kwa jinsi hiyo promotion ya Rambo South Africa inaonekana ndo michezo yao. Sawa, kwa sababu ni baada ya pale ni kwamba walikuwa wanatuangalia vizuri. Baada ya fight ni kwamba walijaribu kutuangalia kiungwana tena. Sawa, kiungwana kivipi? Ni kwamba walijali labda msosi na mambo mengine. Kwa taratibu ambazo zitakazofuatwa kwa sasa hivi, sawa, ni kwamba commission kama commission yenyewe moja, ni kwamba ili swala limesikika kule, ni kwamba kutakuwa kuna utaratibu, kuna baadhi ya vigezo ambavyo vinabidi vifuatwe ndo bondia aweze kusafiri nje, ndo ipo hivyo.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.